Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika mbele ya Bunge la Kitaifa kujitetea dhidi ya mashtaka yaliyowasilishwa dhidi yake katika hoja ya kumuondoa mamlakani. Hata hivyo, naibu rais tayari alianza kujitetea dhidi ya mashtaka hayo mbele ya umma hapo jana jioni. Aidha, naibu rais alihutubia taifa na kukana madai kwamba amekiuka katiba, kufanya uhalifu na kumdharau mkubwa wake Rais William Ruto, huku akishambulia serikali. Brenda Mulinya anaripoti kuhusu mahojiano ambayo yalielekezwa kuwa ya kuchukiza na Spika wa Bunge la Kitaifa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aligeukia vipaza sauti na kamera za wanahabari kwenye hotuba ya takriban saa 2 kujibu tuhuma dhidi yake ambazo zinatishia kumweka kwenye historia kama naibu rais wa kwanza kuondolewa ofisini. Kutumuliwa kwa Gachagua kumechochewa na madai kuwa amekiuka katiba, sheria na maadili, ambapo malalamishi 11 yametajwa dhidi yake. Gachagua akikanusha madai hayo moja baada ya nyingine.
It is therefore very important that the people who elected me as deputy president get my response of the very outrageous accusations against their deputy president that have no basis, that is sheer propaganda, that is a scheme to hound me out of office because of other political considerations and has nothing to do with violation of the Constitution.
Gachagua amekanusha kuhitilafiana na utoaji wa zabuni ya shilingi bilioni 3.7 za vyandarua vya mbu.
KEMSA in return wrote to Shobikaa and returned the bid board. End of story. Shobikaa did not win the tender. They were not awarded the contract to supply the nets. No nets were supplied by Shobikaa. No public funds were lost. And we are told by Deputy President asking why a bid board to a tenderer who has failed to win cannot be returned, he endangered the lives of the people of Kenya. That is how absurd the allegation is.
Naibu Rais pia alikanusha madai kwamba alisimamia ukarabati wa makazi yake rasmi kwa gharama ya juu ya shilingi milioni 400, akisema kuwa makazi hayo yalihitaji ukarabati kwa muda mrefu.
In the supplier of events to this residence and the Deputy President, Rigathi Gachagua. There is no nexus. I don't know the person. I don't know the company. I'm not involved in the procurement. I don't even know how it is procured. All I do is I want events and they are arranged and I take part in those events. Those accusations of funds utilizing the deputy president, in the office of the deputy president, coming for my personal benefit are ridiculous, unfounded, and totally malicious, and there is no evidence whatsoever. And I want you people.
Gachagua pia alijitahidi sana kufafanua thamani ya mali aliyomiliki yeye na familia yake na chanzo cha mali hizo. Katika hoja yao ya kumshtaki, anashutumiwa kwa kujilimbikizia mali nyingi katika kipindi kifupi tangu awe naibu rais, hasa ikizingatiwa mshahara wake. Anadai kuwa mali nyingi alirithi kutoka kwa kaka yake aliyefariki na nyingine alipata kabla hajawa naibu rais.
He left my mother 5% of his wealth, another 20 million shillings. And since my mother is dead, my late brother, because he trusted me, had put in his will that I has in trust. So that is another 20 million shillings in my account. Again, my late brother left me another 4% to hold in trust of the children of another brother of ours who is deceased, the late Dr. Fred Wachira Gachagua, whose children are in South Africa. And another 16 million shillings was put into my account. My late brother gave 2% to my wife, Pastor Dorcas, because of her kindness of looking after him when he was ill. All this money that has come to me from a dead brother, I'm being told are proceeds of crime.
Naibu Rais pia alilalamika kuhusu hoja iliyowasilishwa dhidi yake kwa kuhusisha familia yake katika vita vya kumuondoa ofisini, akisema mke wake na wanawe ni wajasiriamali waaminifu ambao hawana biashara yoyote na serikali.
What crime can children of Kenya commit to borrow money from a bank and start an enterprise and employ people and spur tourism? How unfair can a country be to its young population to condemn them for being enterprising? I'm being told by the National Assembly that I need to be impeached from office because my children have dared to borrow money, buy property in their name and invest in their own country. And for that, their father should be sent home. I
Mahojiano hayo yalikuwa yakipeperushwa moja kwa moja, hata hivyo yalishutumiwa na Spika wa Bunge la Kitaifa.
I believe that the Deputy President ought to have exercised restraint and refrained from holding the press interview. It is noteworthy that the Deputy President has been given an opportunity to appear before this House to make his response to the motion in accordance with the rules of natural justice. Be that as it may, I will not wear the hat of a judge on this matter, but permit me to put it on record that the conduct was, to say the least, abhorrent and decided conduct in the light of the proceedings scheduled to commence the House.
Gachagua anatarajiwa kufika mbele ya Bunge la Kitaifa jioni leo hii kujitetea rasmi na kupigania maisha yake ya kisiasa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.